Ni matukio ya kusisimua si tu kwa wageni bali pia kwa wenyeji wa kaunti ya Narok kufuatia msimu wa nyumbu na punda milia kuvuka kutoka mbuga ya Serengeti nchini Tanzania kuingia Masaai Mara. Tayari usajili wa wageni katika hoteli ukiwa asilimia 90, huku wakitaraji wageni zaidi ikilinganishwa na mwaka uliopita.
Last year we received a number of 340,000 visitors and in the reserve. So this year we are expecting to have more than last year. Bookings at the moment is about 90%.
Akizungumza katika hifadhi hiyo ya wanyama, mkurugenzi mkuu Parki Steven amewataka wageni kutokusanyika katika maeneo ya kuvukia wanyama na kuzingatia sheria za bustanini humo.
Game drives, it is now easy for everybody to go for his game drive and see the animals at any points in the park. So you will stick to the tracks designated for. Penalties are in our finance bill. So when you violate, it depends on the crime you did.
Mkurugenzi huyo aidha amesifia serikali ya kaunti kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara katika hifadhi hiyo ili kusaidia safari za wanyama.
We graded new roads. We graded the usual ones which are there. Reaching destinations is you can go to your destination without any problem. The economy of Narok will definitely go up. And I think that is the right decision done by the governor of this county and His Excellency the President of the country.
Ole Minis pia amewatahadharisha watalii dhidi ya kutupa taka katika hifadhi kwani ni hatari kwa wanyamapori na kusema kuwa tayari wameanzisha kituo cha kudhibiti na kuweza kuona yanayotukia kupitia teknolojia.
Good thing because the wildlife can pick and eat, and I think it is not right. It is dangerous for the animals. Obvious plastics and they're not good. And we ask all visitors to carry the litter or the plastics in their vehicles and take back to their lodges or back home. These conservancies are managed by the locals.